Pita mtumishi wa Mungu. Kitu ya kwanza, vitu yote ya ufalme ni hata Mungu kabla ya kutuumba, Mungu akosea. Mungu hakuanza kuumba na mtu, alianza kuumba samaki, alianza kuumba nyama, alianza kuumba, kisha kuviumba vyote akamuumba mtu. Kwa mtu ndiye alimwambia hivi vitu vyote nimeviumba ni vyako. Ni makosa wiki nzima ukose kula kuku na Mungu aliumba kwa ajili yako. Ni yako.
Kuku siku mle ngano wewe unakufa.
Wewe unasubiriaga sherehe, ni makosa. Kila kitu Mungu alikiumba, alikifanya juu ya mtu, hakuifanya juu ya kitu kingine, juu ya mtu. Ukiona bata iko pale juu ya mtu. Na leo niko naenda na kitimoto yangu mbele. Ukiona nguruwe iko pale ni juu ya mtu. Ukiona dhahabu iko pale ni juu ya mtu. Ukiona ndege iko pale juu ya kila kitu iko juu ya nani? Na sasa kwa nini ukose kuvitumia? Sasa ukiacha kila kitu kwa ajili yangu utapata mara 100. Na namba 2, kisha baadaye utapata uzima wa nini? Na leo Yesu, Biblia inasema, anasema alikuja hapa duniani kusudi mambo mbili.
Sijali kuku leo.
Number 1, tupate uzima na uzima.
Majogoo wakubwa.
Uzima ni kusema maisha hapa duniani, niwe na vieti, niwe kwa nyumba yangu kuna dimbwi ya maji ya kuoga, hiyo ni uzima. Lakini si uzima tena, kwa sababu ina mwisho wake. Lakini kisha kuoga kwa dimbwi, kisha kuangalia kwa runinga kubwa pale yenyewe, si lazimishwe kufuata ile serikali au vituo ya television. Mimi natafuta, naandika pale kwa TV yangu, mimi nataka kuona kitu fulani, ninajitokezea, mbingu inafurahi. Wewe ukiwa unafuata TBC, lakini mimi naandika kile mimi nataka. Mbingu inafurahi. Tupate uzima na tuwe na uzima tele. Sasa tukasema kama wanafunzi walikuwa wanamfuata Yesu kuachana na tabia zao, wakichukua tabia ya Yesu, ilihitaji wanafunzi wajue Yesu alikuwa na tabia ngapi. So kama unataka kuiga tabia ya mtu, lazima ujifunze kwa huyu mtu ana tabia gani, ana tabia gani, ana tabia gani. Tunaanza kupambana kuachana na yangu, na napambana kupambana kupambana nini? Kuchukua yake. Si kitu mchezo. Kuachana na tabia zako si kitu nini?
Che.
Mchezo. Na kushika tabia ya mtu mwingine si kitu nini? Mchezo. Sasa tukasema Yesu kwa Biblia alikuwa na tabia tano. Akamwambia tabia kwa Swahili. Sasa Swahili niliwaambia nilipotoka South Africa, sisi tunafanya tunamo missionary. Tulipotoka South Africa tulipokuja Arusha, na nilipofundisha mara ya kwanza kwa kanisa moja pale, askofu wa pale akaniita pembeni. Watu walikuwa wanasikia vile nilikuwa naongea Swahili. Akaambia, "Dokta, kuna msemo." Anasema kuna msemo hapa Tanzania. Wanasema Swahili ilizaliwa Zanzibar, ikalelewa Tanzania bara, ikaugua Kenya, ikakufa Uganda na ikazikwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa alikuwa anasikia Swahili yangu ile ya kuzika hiyo. Sasa Swahili hapa Tanzania watu wana Swahili sanifu. Sasa neno tabia ina Swahili tano. Mtu ajulikane kwa urefu wake au kwa ufupi wake, lakini mtu anajulikana kwa nini?
Tabia.
Kwa tabia zake. Na mbinguni wana tabia zao. Tunaweza kuita kitu ya pili mazoea, kile mtu anafanya kila wakati.
Kati.
Tunaweza kuita Swahili ya tatu desturi, na tunaweza kuita Swahili ya nne mila, na tukienda mbali, hiyo nasumbua dunia kwa sasa ya Marekani.